Sasa hivi dunia macho yote yako DRC Congo kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, na nimerudi jana kutoka kwenye mkutano wa mwaka wa Shirika la Afya Duniani WHO. Kwa hiyo pia hoja kubwa ilikuwa ni ugonjwa wa Ebola, na kama mnavyofahamu dunia ni kijiji, na kutokana na mwingilio na mawasiliano ya watu kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, kwa hiyo pia tusipochukua hatua ni rahisi sana kwa ugonjwa huo kuenea katika nchi yetu. Tunawatoa hofu wa Tanzania kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amehisiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola, hakuna mtu ambaye amethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo tunawatoa hofu. Lakini pia kwa sababu kama nilivyosema watu wanaingiliana sana, wanasafiri, tumechukua hatua mbalimbali hasa katika kudhibiti wasafiri wanaotoka katika nchi ya DRC. Jambo kubwa ambalo tumelifanya, tumeshatoa tahadhari na tumeendelea tena kuwaandikia rasmi wakuu wa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya na Songwe, kwa sababu hii mikoa ndiyo ina maingiliano ya karibu na nchi ya DRC. Lakini pia tumewaandikia makatibu tawala wa mikoa yote hii ambayo nimeitaja na waganga wakuu wa mikoa na kuzitaka kutoa tahadhari ya ugonjwa huu na kuweka mikakati thabiti ya kudhibiti magonjwa. Na kama mlivyofuatilia, mmeona wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakiendelea kutoa tahadhari ya uwepo wa ugonjwa huu. Lakini pia tumekaa kikao cha kikosi kazi cha taifa tarehe 15 Mei na kutoa maamuzi mbalimbali ambayo yanafanyiwa utekelezaji hadi sasa. Lakini sasa hivi timu yangu inakutana kila wiki, timu ya wataalamu kila wiki wanakutana na pamoja na Shirika la Afya Duniani kuelezea hali ya kupata taarifa ya hali halisi ya ugonjwa na hatua ambazo zinachukuliwa. Na timu pia tumetuma timu ya wataalamu wa Wizara ya Afya, tumewapeleka katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya na Songwe. Na timu hizi zimeenda kule kwa ajili ya kwenda kuongeza uwezo, lakini pia kuongeza uelewa wa watendaji wa sekta ya afya dhidi ya katika kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini kubwa ambalo pia tunalifanya, tuna kitu tunakiita ni mfumo wa kufuatilia magonjwa, Integrated Disease Surveillance System. Na hili kwa kweli ndio jambo kubwa tunafanya. Yaani kila mgonjwa nchini Tanzania ambaye anaenda katika kituo cha afya chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapata taarifa zake, tuna huo mfumo. Na nafurahi kusema kati ya nchi za kusini mwa Afrika, Tanzania imeonekana kwamba ina mfumo mzuri wa kufuatilia magonjwa. Kwa hiyo mfumo huu sasa hivi tunazidi kufuatilia kila siku, lakini kubwa tumetoa mafunzo kwa wataalamu katika mikoa hii ambayo inapakana au ina mwingiliano wa karibu sana na watu kutoka DRC. Wafanyakazi takriban sasa hivi 238 wanaendelea na mafunzo, na mafunzo haya kama nilivyosema tunayafanya katika mikoa yote ambayo ina mwingiliano au inapakana na Jamhuri ya Kongo. Lakini pia tumegawa vifaa vya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa Ebola ambako ndani yake kuna gauni la kujikinga, lakini tuna mawani na buti katika mikoa yote au katika vituo vyote hivi ambavyo vina mwingiliano. Lakini tumegawa pia vidonge vya chlorine kwa ajili ya kuepusha maambukizi kwa watumishi wetu ambao wanafanya kazi katika maeneo ya mipakani. Na vituo vyetu vyote vya mipakani vile ambavyo tunapokea wasafiri tumevipatia vifaa kinga ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini pia tumeimarisha mifumo ya ufuatiliaji katika vituo vya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege vyetu vyote tunafuatilia sasa hivi, na mipaka ya nchi kavu na bandari katika mikoa inayopakana na DRC, ikiwemo vituo vya Rusumo, Kabanga, Mtukula na bandari ya Kigoma. Kwa hiyo hivi vituo sasa hivi tumeimarisha mifumo ya ufuatiliaji ikiwemo kuanzisha ukaguzi wa kupima joto la mwili, thermal screening, kwa wasafiri wanaotoka na kupitia DRC. Kwa sasa hivi msafiri yoyote ambaye anaotoka au amepitia DRC tunampima joto la damu, tunafanya thermal screening ili kuweza kubaini kwamba likiwa kubwa ndio tunaenda kwenye hatua ya pili ya utambuzi wa wagonjwa. Na sasa hivi pia tumeshanunua, tumeagiza mashine 4 zaidi Kwa ajili ya kupima wagonjwa katika mipaka ya Horohoro, Mutukula, Rusumo na Sirari ili kuimarisha ufuatiliaji. Na tayari tuna mawasiliano na WHO, hata zile mashine ambazo ziko sasa hivi pale mkienda airport lakini na vituo vingine tunataka kununua bora zaidi, na tayari tumeshaanza utaratibu huo. Lakini pia tutaweka mabango katika vituo vyetu vyote vya vinavyoingilia wageni. Tunataka tu kwa mfano mtu akishuka airport au airport pale Mwanza, Arusha, Songwe na Kia aone moja kwa moja kama unatoka DRC au umesafiri kupitia DRC, basi tutakuweka pembeni ili tuweze kukubaini kama una maambukizi ya virusi vya Ebola au hapana. Jingine kubwa, na hili kwa kweli nitaomba wasafiri watuvumilie, sio kwamba tutakuwa tunawabagua, lakini sasa hivi tumeanzisha rejista ya kurekodi wasafiri wote wanaotoka DRC. Sasa hivi tunawaekea rejista. Lengo letu wakitoka pale airport, wanapokwenda tunataka kufuatilia wanapokwenda na wanapoishi ili kuweza kubaini kama walipata maambukizi ya Ebola au hapana. Kwa hiyo wasafiri wanaotoka DRC tutaomba radhi. Kwa kweli ni suala ambalo kwa ajili ya kuwakinga na Watanzania na ugonjwa huu tutawaandikisha katika rejista maalumu ili tuweze kubaini. Lengo letu ni kuwafuatilia kule watakako kwenda. Kwa hiyo watajaza fomu maalum. Kama mtu ametoka DRC, akifika airport, akifika katika bandari zetu au akifika katika vituo vyetu vya mpakani vya nchi kavu, atajaza fomu maalum. Wananchi wanashauriwa kutokuwa na hofu, ila waendelee kuchukua hatua, hasa tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu. Lakini pia tunao wajibu kama serikali kutoa tahadhari za wananchi kujikinga na ugonjwa huu, na tutaeleza kama mnataka kujua ugonjwa huu unaenezwa vipi, kwa hiyo tutaeleza. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kuwa hadi sasa hatujapata malalamiko yoyote ya kuwepo kwa msafiri ambaye labda amebugudhiwa wakati anaingia katika vituo vyetu vya kuingilia wageni. Na sisemi kwamba tunaomba radhi, lakini nataka tu kutoa tahadhari kwamba tutachukua hatua kali yani mtu ambaye anatoka DRC hatutamchukulia kawaida kawaida kwa muda huu wakati tuna mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ametoka DRC tutachukua hatua za ziada kwa ajili ya kumchunguza, lakini pia kufuatilia iwapo ana maambukizi ya virusi vya Ebola au hapana. Fursa hii kuwataka watoa huduma wote ambao wako katika vituo vyetu kuhakikisha kila mgonjwa au kila msafiri ambaye anatoka katika nchi ya DRC au ameingia Tanzania kupitia DRC ajaze hiyo fomu mara moja. Na so jana mimi mwenyewe nilivyorudi nilihakikisha pia na wafuatilia, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie. Nataka mkawa challenge watumishi wetu kwamba muende airport pale muone kama hiyo fomu inajazwa au haijazwi. Lakini pia unaweza ukajidai, mnajua na nyinyi ni wataalamu wa kutumia investigative journalism. Kwa hiyo mnaweza pia mkajidai umetoka Kongo, muone kama kuna hatua zozote zitachukuliwa. Kwa sababu tatizo letu ni hilo, watu wako very relaxed. Lakini ugonjwa ni hatari sana na tusingependa kuona ugonjwa huu ukiingia katika nchi yetu. Suala la gharama, kwa kweli kiti moja ya Ebola inauzwa takriban 528,000 na tumeshasambaza kiti kama 3480. Kwa hiyo katika tu vile vifaa vya Ebola tumeshatumia takriban bilioni 1.5. Lakini kama tulivyosema tumeagiza mashine nyingine mpya 4 za nyongeza kwa ajili ya mipaka ya Horohoro, Mutukula na sehemu nyingine. Suala la BBC Swahili Macmillan lakini pia na African Swahili, ni kweli changamoto nyingine ambayo tunayo Tanzania, tuna mipaka tunaita entry point ambazo sio rasmi. Tuna njia za panya nyingi. Kwa kweli hilo ndio changamoto kubwa ambalo tunaogopa sasa hivi. Tuna njia za panya nyingi, wakati sisi tunaweka nguvu katika vile vituo rasmi vya mipakani vya kupokea wageni, wasafiri kama tulivyosema bandarini, airport, viwanja vya ndege na nchi kavu. Changamoto kubwa ya Tanzania katika kudhibiti ugonjwa huu kwa kweli, mkiniuliza kama waziri, ni uwepo wa mipaka, uwepo wa njia za panya. Kwa hiyo pia ninaamini kwamba kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya ziko macho, zitahakikisha pia zaidi ya kufuatilia masuala ya jinai, lakini pia wataweza kuchukua hatua za kufuatilia wasafiri ambao wanapita Katika vituo ambavyo sio rasmi. Kwa nini tunawafuatilia James? Ndio maana nimesema nimetoa angalizo, halitakuwa sio ubaguzi, lakini tunao wajibu wa kuwalinda Watanzania, tunao wajibu wa kuhakikisha tunailinda Tanzania dhidi ya ugonjwa huu wa Ebola.